Toka Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinasema wabunge waliojiweka karantini kurejea bungeni leo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa ITV Tanzania wameposti barua inayosomeka: wabunge wote wa Chadema ambao hatimaye wamehitimisha siku 14 za kujitenga kwa kukaa nyumbani na kutohudhuria shughuli za bunge vikiwemo vikao vya bunge na ndani ya ukumbi na kamati zake katika maeneo mengine ya muhimili huo, leo Ijumaa wanatarajia kurejea bungeni na kuendelea na majukumu yao baada ya kuwa na uhakika kuwa hawana maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Mnyika amesema kuwa wabunge wa Chadema waliotekeleza uamuzi wa makubaliano ya chama na wabunge ya kujitenga kwa kutofika maeneo yote ya bunge walitekeleza masharti na ushauri uliotolewa na wataalamu wa masuala ya afya kuhusu namna bora ya kujikinga au kupunguza maambukizi ya virusi vya korona, na miongoni mwa watu hasa inapotokea mahali walipo, zipo taarifa kuwa kati yao kuna maambukizi ya virusi hivyo vinavyosababishwa na ugonjwa wa COVID-19. Na nukuu, wabunge wetu wote walitekeleza makubaliano na uamuzi wa chama na wabunge wa kujitenga kwa siku 14 ambayo yanatokana na maelekezo na ushauri wa wataalamu wa afya likiwemo Shirika la Afya Duniani, na kwa sasa kuanzia leo watarejea bungeni kuendelea na shughuli zao za kuwakilisha wananchi, huku wakiendelea kuzingatia tahadhari zote na kujikinga wao na kuwakinga wengine wakiwemo wabunge wengine, watumishi wa bunge na wananchi wetu, amesema katibu mkuu wa chama Mheshimiwa Mnyika. Itakumbukwa kuwa wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walianza kutekeleza makubaliano hayo tarehe 1 Mei mwaka huu baada ya kuwepo kwa taarifa za maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 katika maeneo ya bunge, hususan miongoni mwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivyo siku hizo 14 zinazoelekezwa na wataalamu wa afya zimemalizika na sasa wana uhakika wa kurudi bungeni.